Amenizoea vibaya sana. Kama unakulanga pesa ya watu hivyo bure, yangu hautakula hivyo bure. Hebu toa hizo uniform umeshonea watoto wangu. Hii kitu uliwafanyia hii ilikuwa makusudi kabisa. Ukashonea watoto wangu uniform ndogo ndio nirudi hapa nikupatie pesa ingine, si ndio? Hebu angalia baba, wewe muinulie mkono hapo mgwaha kwa makwapa hapo kwa kisikino ya mkono yake imeraruka. Huyu naye yesi kufunga hata nini huku nao vifungo zote zimetoka. Uliwashonea uniform ndogo ndio nirudi hapa tena nitumie pesa, si ndio?
Awinja, unajua watoto wako wanakula sana.
Wamekula sana, wewe ndio muwapatia. Sikiza mama Kasandi, kama ukumbuki mara ya mwisho baba Kasandi aliacha pesa ya chakula hapa kwako, usianze kuambia watoto wangu ati wanakula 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 kwako. Hebu toa hizo uniform zenye uliwashonea. Kama hujashona uniform kubwa, acha Mungu wewe. Leo tunapelekana mpaka kwa chief. Haya, shika. Fa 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 haraka haraka. Fa tu juu ya hiyo nguo uko nayo. Hata wa Krismasi yako imekuwa aje?
Nilikuwa mzuri.
Unasema sikukuu yako imekuwa mzuri. Na vile watu huku kwa hii kijiji wanakusema, wamekusengenya, wamekuongelelea, wanasema vile walikupatia pesa ushonee watoto wao na hao nguo za sikukuu ukapotea. Ati walikuwa wanakuja hapo, wakikuja wakikugongea unafunga ama unasima simu. Umemaliza baba? Aya, dag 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 in, dag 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 dag. Hivi tunaongea na sio mimi. Hivi tunaongea, wamekupangia vile watakuja wakufumania hapa kwako. Sio mimi nimekuambia. Ba, sasa umeipata. Hivi ndio inafaa kukua kabisa. Unaona? Mama Kasandi, hii sasa umeipata. Hii watafika nayo mpaka grade 50. Ni nini? Nini? Au mwalimu na yeye lazima shindangi anatembea na kiboko hata wakati wa holiday ndio watoto wamuogope. Hii walimu inakuanga imepatia watu kiburi sana. Hebu rudini pale, hakuna kitu atawafanyia. Mwalimu mzuri.
Habari ya leo Inja. Uko salama?
Niko Vihiga ndani ya Imudungu.
Na nyinyi wawili umefanya homework yangu?
Hey, jamani, kama kuna kitu hao watoto wamefanya hii holiday ni kukula, kukula na kufanya homework.
Naona raundi umeamua mwaka mpya, uniform mpya.
Mwaka mpya, uniform mpya. Unaona vile simwatoshea vizuri.
Lakini vile umejipanga hivi kwa uniform, umejipanga hivi pia kwa vitabu?
Kwani mimi ni mchinga? Siwezi kufanya hiyo upusi. Vitabu si mimi nangojea ile wakati watakuja shule bila vitabu ndo wafukuze wakuje nyumbani ndo nianze kukimbizana na mambo ya vitabu.
Asi utakuwa ukiwapotezea muda wa kusoma.
Nawapotezea muda gani ile hali ile wakati nitakuwa nakimbizana na vitabu au watakuwa wananilindia ng'ombe nyumbani?
Unajua mtoto wako akipoteza tu muda kidogo darasani, unajua inamrudisha nyuma. Unataka kwa watoto wako warudie darasa?
Hapana mwalimu.
Usitake hivyo. Kama basi utaki hivyo, hata saa hii mimi nimetoka Naivas kuchukulia watoto wangu vitabu na wako na ofa mzuri ya back to school.
Wako na form nzuri ya back to school.
Mzuri sana.
We ya, mwalimu. Yaani bado mnanunua mama biscuit na sikukuu imeisha. Nyenye ni tipu siteti. Hii ni kafa ya vitabu. Mwalimu, hii itakuwa mzuri sana kwa sababu watoto wangu wanakuanga na appetite mbaya, hawa wanakulanga mpaka vitabu. Mwalimu, umwanunulie mpaka exercise book ya kasuku ndio akuwe na perepere kikasuku. Hapana. Bora hiyo perepere inaenda kwa masomo, iko sawa. Mwalimu, mpaka kala.
Mpaka kila kitu
Hizi zote ziko kwa ofa mzuri.
mzuri.
We, ya. Mpaka sabuni.
Sabuni zote.
Umesema watoto wang'are waoke. Lakini mwalimu, si unakumbuka mimi nikwambia watoto wangu wapendingi kuoga. Mimi nakwambia watoto wangu wanaogopa maji kama makanga wa Nairobi.
We, hapo iko shida.
Iko shida. Hata sijui tunangojea nini.
Hey, lakini Awinja, vitu zangu umeshanisha tu hivi bana.
Twendeni tuchukue. Mwalimu, acha tukimbie kabla hiyo ofa haijaisha.
Sasa mtu urudisha.
Hapana, mama Kasandi atakusaidia hapo. Twendeni papa. Halo, mnaona watoto wangu wako na uniform mpya. Mnasikia kiwaru, kimunyato. Tunaingia Naivas Kakamega, tunasikia wako na offers mzuri za paka to school. Halo, ona watoto wangu wako na uniform mpya. Mnakaa smart.